Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi wote wa Zanzibar na wananchi wa nje ya Zanzibar kwa kushiriki katika Kombe la Mapinduzi. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao kwa namna moja au nyingine wametusaidia sana kuitangaza programu yetu ya Mapinduzi Cup kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini pia nichukue fursa hii sana kuwashukuru wadau wetu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa wingi, ikiwemo watu wa NMB, watu wa NIC Bima, watu wa Vigo Company Limited, lakini pia Zeko, na pia watu wa Azam TV na Bakhresa, lakini pia na wadau wengine mbalimbali ambao wamejitokeza kwa wingi kutuchangia na kutusaidia kutupa misaada mbalimbali, Mheshimiwa Mohamed Raza, ndugu Razali, Mr. Sema Tena na wadau wengine ambao wanaendelea kujitokeza kutusaidia kufanikisha kombe letu la Mapinduzi. Na pia nitoe wito kuwashajihisha wafanyabiashara mbalimbali, makampuni mbalimbali ya simu, benki mbalimbali, na wafanyabiashara tu wengine wa kawaida kutusaidia, kujitokeza kwa wingi kutusupport ili mashindano yetu yaendelee kuwa mazuri, lakini pia mashindano yetu yaendelee kuwa na mvuto na hatimaye wananchi wajitokeze kwa wingi. Kipekee pia niwashukuru sana wasanii wetu wa kizazi kipya, wasanii wa ngoma za asili na wasanii wengine wa vikundi mbalimbali vya burudani kutoka Zanzibar, lakini pia na kutoka Tanzania bara kwa kuja kushirikiana nasi kutumbuiza ili kuhakikisha Mapinduzi Cup inakuwa ni festival ambayo inamvutia kila mwananchi wa rika zote, kwa maana ya vijana, wazee, wanawake. Hili tumelifanya ili kuhakikisha Mapinduzi Cup inakuwa na mvuto zaidi, lakini pia inatoa ujumbe kwa wanajamii na inatoa ujumbe kwa watu ambao pia wako nje ya Zanzibar kuweza kuifahamu historia halisi ya Zanzibar tokea mwaka 1964. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, vijana mbalimbali, naomba tuendelee kuwa pamoja kwenye Mapinduzi Cup yetu ambayo inatarajiwa kumalizika tarehe 13 katika kilele cha fainali kitakachofanyika uwanja wa Amani, ambapo tunatarajia mgeni rasmi katika fainali hiyo atakuwa mheshimiwa wetu Rais mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.